Tunaendelea kuchimbua taarifa na huu ni mlipuko mkubwa sana kwa mtoto lakini pia na ndugu wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia ambaye ni John Heche, na ikumbukwe pia hata watoto wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye ni Tundu Antipas Mughwai Lissu, yani kuanzia shule wanazosoma, maisha wanayoishi na pia vitu wanavyomiliki kuanzia magari, lakini pia na maisha wanayoishi ni maisha ambayo ni expensive, na ndio maana kuna wakati inabidi Watanzania tukae na tukumbuke na tulielewe kwamba siasa siku zote ni kama mchezo mchafu ambao unaweza ukauchukulia poa. Ni jambo ambalo kila mpinzani amekuwa akitaka nchi kwa maslahi yake binafsi, na ndio maana viongozi hawa hawa ambao wanadai kwamba ni viongozi wazalendo na wanataka taifa la Tanzania, wanataka Chama cha Demokrasia na Maendeleo waweze kuongoza taifa la Tanzania, basi ni wazi hata watoto wao ambao walikuwa ni watu wa karibu wa kuonyesha mfano na kuaminisha kwamba hii ni nchi ya amani, ni nchi ambayo inataka uzalendo kama wanavyozungumza. Leo hii mtoto wa John Heche, leo hii mtoto wa Tundu Antipas Mughwai Lissu, wote hawa tunawazungumzia watu wa karibu, wanaharakati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hakuna mtoto anayesoma kwenye shule ya Santi Kayumba. Huu ni ukweli. Mtoto wa mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu, vitu anavyomiliki kuanzia gari, lakini pia na hata maisha anayoishi, shule anazosoma ni shule ambazo ni za international na sio hapa nchini Tanzania. Sasa ni mambo ambayo pia kuna wakati yanatuchanganya na kutufanya pia Watanzania kuna muda tuamke, na ndio maana leo hii unakubaliana na kile anachokizungumza Mange Kimambi cha kukwambia uandamane. Huwezi kujiuliza Mange Kimambi yeye yuko nje, yuko Marekani, anaishi maisha yake, lakini anatumia opportunity kwa sababu yeye ni biashara yake ya kuzungumza mtandaoni, anapata pesa, anapata matangazo kupitia mtandao wake wa kijamii, anakuchochea ukaandamane, ili hali unasahau kwamba yeye hatoweza kuungana na hatokuwepo siku ya maandamano. Kuna wakati inabidi Watanzania tuamke na tushtuke hivi vita vinavyoendelea kwa siasa yetu ya Kitanzania. Ya ndio maana kuna wakati ni heri tukawaachia vita hiyo wanasiasa kwa wanasiasa, ila sio sisi kuingilia, kwa sababu kila mpinzani yeye mwenyewe pia uchu ni kupata madaraka na kuliongoza taifa la Tanzania, lakini kuhusu maslahi yao binafsi na mapana ni kwa sababu ya wao wenyewe. Na ndio maana leo hii nakupa mifano, hakuna mtoto ambaye wa wanaharakati hawa wote wakubwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia na vyama vingine ambavyo vimekuwa vikizungumza, watoto wao je, wanasoma shule gani na wanaishi maisha gani? Kwa sababu isije kaonekana kwamba labda CCM wamekuwa wakisemwa kwa baadhi ya viongozi watoto wao kumiliki magari ya kifahari, lakini wanasahau pia hata Chadema the same wana makosa hayo hayo.